Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti. Ungana nami sambamba katika kila video tunayopandisha hewani kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii Instagram Hatua TV, Facebook Hatua TV. Kwama wewe ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia vizuri burudani kwa maana ya muziki hasa Bongo Flava, utafahamu kwamba ni muda sasa msanii nyota kutoka kambi ya Konde Music Worldwide Harmonize hayupo nchini. Inaelekea mwezi sasa tangu ameenda Marekani ambako andiko tour yake ama ziara yake ya muziki ambayo ameita Single Boy World Tour ilikuanzia. Yuko nje ya nchi kwa muda mrefu kwa sasa na anaendelea vizuri. Weekend iliyopita ilikuwa ni njema sana kwake kwa sababu alijaza kupita kawaida katika show yake moja katika moja kati ya jiji huko Marekani. Ilifana mno, mbali na kujaa ni watu ambao kiuhalisia unagundua kwamba walienda kumtizama Harmonize kwa sababu walivibe naye kwenye ngoma zake alizokuwa anaziimba, watu wameimba naye na yeye mwenyewe alikuwa katika hali ya furaha sana, akachukua simu akijirekodi na mambo kama hayo. Lakini licha ya hayo yote kuendelea na mambo mengi tunayofahamu kuhusu Harmonize, hivi unajua kwamba kuna siri ambayo ameificha muda mrefu, kwa mara ya kwanza amekuja kuitoa leo hii. Ni siri ambayo nadhani wengi hawakutarajia kuja kuiona leo hii. Ni siri ambayo wengi sidhani kama kuna mtu alihisi kama kuna kitu kama hicho mtu kama Harmonize anaweza akakitunza ama akakificha kwa muda mrefu, kwa sababu tunamfahamu Harmonize, jambo lake lolote jema linapokuja huwa analitangaza na anapenda mashabiki zake wafahamu. Lakini katika hili ilikuwa tofauti, ni swala la mtoto. Harmonize ameshare picha ya mtoto mchanga ambaye ameonyesha sura yake, lakini pia licha ya kuonyesha sura yake tu na ameandika maneno ambayo wengi nadhani wameshtushwa na wamestaajabu, wengine wamempongeza kabisa. Ikumbukwe Harmonize ni baba Zuu ambaye tunamfahamu wengi, lakini licha ya huyo Zuu kuna mtoto ambaye ameonyesha leo hii, wengi wakahisi mbona hii siri ameificha muda mrefu Harmonize, watu hatukujua kwa nini, kumbe ana mtu mwingine ana ujauzito wake mpaka amepata mtoto na amekuja kutuonyesha picha leo. Lakini hapana, huo si ukweli, bali ni uhalisia. Alikuwa anamkumbusha mtoto wake Zuu namna alivyokuwa akiwa mchanga na alivyo sasa, kwa sababu ameweka hiyo picha ambayo inamuonyesha Zuu akiwa mdogo kabisa, alafu yeye mwenyewe Konde akaandika hivi day one, akacheka akasema Zuu Konde, happy five love, happy 5 years, I love you mom, kwa maana ya kwamba siku ya kwanza hii inamaanisha ilikuwa ni siku ya kwanza yeye anamuona baba yake, alafu akasema, akamtagi pale Zuu Konde, akaweka alama ya moyo ambao kidogo unawaka moto, alafu akasema happy five, ina maana hata anatimiza umri wa miaka kadhaa mitano hiyo. Alafu akamwambia I love you mom, kama akimaanisha kwamba anampenda yeye ni kama mama yake. Ukiangalia kweli sura ya Zuu hapo enzi hizo mtoto, nisitaki niseme mengi bwana. Nadhani hapa ndipo inaweza kukuta hata Harmonize mwenyewe alipata kiburi na alipata nguvu ya kukubali sala aende zake, lakini maisha mengine yaendelee. So ni wazi kwamba alikuwa ni anamtakia heri mtoto wake. Mara nyingi tunafahamu kwamba ni muda mwingi akiwepo Bongo, basi huwa anashiriki kwa ukaribu sana katika malezi ya mtoto wake. Watu tutamsema vitu vingi sana Harmonize, lakini katika suala la kuwajibika kwa mtoto wake, nadhani hata watu wasiompenda basi watamkingia kifua. Ikumbukwe hivi karibuni mpenzi wake mzazi mwenza ambaye ni Mama Zuu alifunga ndoa, aliolewa na mwanaume mwingine mbali na Harmonize, kitu ambacho kiuhalisia hakimfungi huyu mwanamke kuendelea kumsubiri Harmonize, kwa sababu inaonekana wao walibaki kuwa wazazi na wanashirikiana kulea tu mtoto, so maisha mengine lazima Yaendelee. Watu wanajiuliza, Harmonize aliweka ahadi ya kumtengenezea biashara nzuri Mama Zuu, lakini pia kumpatia mtaji wa pesa pamoja na gari zuri Mama Zuu kwa sababu ya kumlea mwanaye vizuri na maisha yaendelee. Je, hizo ahadi zitatimia akiwa na mume wake mwingine? Ni swali ambalo watu wengi sana wamejiuliza katika mitandao ya kijamii, lakini wengine wanachombeza hapo hapo kwamba ikitokea Harmonize anahitaji kuwa na Zuu, je, kutakuwa na pingamizi lolote tena kwa sasa? Je, huyo baba anaweza kaleta changamoto yoyote kwa Harmonize kuonana na mtoto wake, au inaweza ikawa kigezo cha Harmonize kuchukua kabisa mwanaye akae naye? Ni maswali ambayo watu wengi wanajiuliza. Ukweli ni kwamba huyu aliyemuoa Mama Zuu hawezi kuwa na kipingamizi chochote, kwa sababu anafahamu kabisa amemuoa mwanamke ambaye amezaa na mtu fulani, na bahati nzuri ni kwamba mzazi mwenza na Mama Zuu anajulikana vema kabisa. Hakuna ambaye hamfahamu Harmonize, hakuna ambaye hafahamu ukaribu wa Harmonize na mwanaye, hakuna ambaye hafahamu namna ambavyo Harmonize amekuwa akijitoa kwa mtoto wake. So mawasiliano kati ya Mama Zuu na Harmonize hayawezi kukatika kwa sababu kuna Zuu yuko pale. Lakini pia wengi wanampongeza Harmonize kwamba alimpambania huyu mtoto mpaka ameimba kwenye nyimbo kwamba alishindwa kubeba dhambi ambayo ni ya mtoto ambaye hana kosa kabisa wala hajawahi kusababisha jambo lolote lifanyike kuwa kosa kwa ujio wake duniani. Wazazi ndio ambao walisababisha yeye akapatikana, hivyo hakukuwa na sababu ya yeye kumkataa. Hapa ndipo ambapo watu wengi walivisha wanaume Harmonize kwamba hajakataa wala hajapinga majukumu, hajaogopa kupoteza mahusiano yake ambayo yalikuwa ni imara sana na Sara ambayo kiuhalisia inapa imemtengenezea migogoro mpaka saizi, lakini bado alikubali kwenda na mwanaye, alikubali kulinda heshima ya mtoto wake, alikubali kumheshimisha mtoto wake na kuhakikisha wengine pia wanamheshimu kama vile ambavyo yeye alipenda kumheshimu. So hongera kwa Harmonize, lakini pia hongera kwa Malkia Zuu kwa kuendelea kukua vema, kanazidi kuwa kazuri kenyewe, kanapendeza, na of course amekuwa ni dada sasa mtu mzima kabisa ambaye huwa anapiga naye misele. Tumegundua na tumeona kipindi ambacho wameenda kuzindua moja kati ya duka hapa mjini, basi Harmonize aliongozana na mtoto wake, lakini pia akiwa na meneja yake Chopa, pia akiwa na meneja yake Jembe ni Jembe, pamoja na Jose wa Mipango, Ibra mwenyewe alikuwepo. Ni kama timu nzima ya Konde Gang ilienda katika duka husika ambalo wao walienda kulizindua pasipo kusahau familia yake binafsi ya damu, ina maana huku akiwa na Zuu. Na popote utapomwona Zuu hakikisha kuchunguza vizuri sana. Kama hakuna mama yake Zuu, basi kuna mmoja ambaye ni msaada wa Zuu ambaye Zuu ameshazoeana naye. Uzuri Zuu anamfahamu baba, kwa naye huwa ana feel comfortable kabisa akiwa na Harmonize na ameshazoea kuwa na cool ama kuwa na watu wengi. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo. Kwa mara ya kwanza leo Harmonize ameonyesha sura ya mtoto wake alivyokuwa akiwa mdogo kabisa mchanga na kumuona kwa mara ya kwanza yeye mwenyewe. Maoni yako ni muhimu zaidi, usisahau kusubscribe, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Na kama umependa hii video basi like hapo chini, share na ndugu jamaa na rafiki, mweleze Hatua TV with you everywhere.